Uhali gani mwana SnS? Karibu katika sehemu ya 6 ya simulizi ya mtoto wa bilionea. Jina langu ni Fadhili Kirundwa. Sehemu ya 5 ya simulizi hii tumekamilisha kwa kuwa na kikao maalum ambacho kilifanyika katika nchi ya ushuru, kikao ambacho kiliandaliwa na Bilionea Moto. Lakini ndani ya kikao hiki, wakati nimeingia ndani, nilimkuta mwanamke nimpendaye ambaye niliwahi kuwa naye katika mahusiano, lakini baadaye hatukuweza kuwa tena katika mahusiano, aitwaye Debora. Sasa nilikuwa na furaha sana kumuona na nikimuona kama mke wangu kwa masiku ya mbeleni, nikishiriki naye vikao mbalimbali akiwa kama first lady katika nchi ya Harikali. Kikao hiki kilikuwa ni maalum kwa ajili ya kuweza kuipindua nchi ya Harikali, kuweza kumuondoa kiongozi dhalimu Mbinu Nyingi na kuweza kutoa nafasi kwetu sisi kuweza kutawala na kurudisha nchi ya Harikali kuwa katika hali yake ya kawaida. Mwandishi wa simulizi hii ni Victor Chuma. Karibu katika sehemu ya 6. Niite Uchumi. Niliona miaka miwili au mitatu mbele nikiwa nimejawa nguvu za kutawala huko Harikali, lakini kumbe nilikuwa ushuru mkutanoni ndio kwanza najifua kuvianza vita dhidi ya adui wa wengi Mbinu Nyingi. Niliona nyuso za watu wenye hasira humo mkutanoni, hasa hasira ya kumng'oa Mbinu Nyingi madarakani kwa hali na mali, maana alikwisha athiri kiasi kikubwa cha maisha na familia za watu Harikali. Kila mmoja alikuwa na kidonda au kovu moyoni. Mbele kulikuwa na projekta ilionyesha baadhi ya matukio ya kidhalimu ya serikali ya Mbinu Nyingi, ukatili waliofanyiwa wananchi wa Harikali, lakini serikali inajifanya haina macho. Jeshi la polisi lilitumiwa vibaya na wanasiasa wenye mihemko ya kisiasa kunyanyasa wananchi na kupindisha sheria kwa vitisho vya mabomu ya machozi na risasi. Kauli iliyotoka kwenye kinywa kichafu cha Mbinu Nyingi ni piga, vunja, ua kila anayepinga jitihada za serikali yangu. Kauli hii ilionaswa kwa siri na wapelelezi wa moto ndani kabisa kikao cha siri cha ulinzi na usalama katika ikulu ya Harikali ndiyo iliyopandisha hasira na kuamsha mashetani ya wanaharikali waishio ushuru. Wote walisema kwa pamoja, hapana, imetosha, apinduliwe hata kwa kumwaga damu. Mwenyekiti wa mkutano aliporuhusu watu kutoa yao ya moyoni kuhusu sababu za kumng'oa madarakani Mbinu Nyingi, hapo ndipo nilipojua mengi ambayo sikuyafahamu kuhusu nchi yangu ya Harikali na vumbi lililokuwa chini ya zulia maridadi lenye bendera ya taifa. Mwenyekiti, nashukuru kwa kunipa nafasi ya kuzungumza katika mkutano huu ambao mimi binafsi nauita mkutano tiba. Baada ya kutoka hapa, nina hakika nchi yangu ya Harikali itakuwa kama ushuru, nchi ya asali na maziwa. Kama miongoni mwenu kuna wasomaji wa Biblia takatifu, mtasoma kwa wakati wenu nyumbani Wafalme wa Kwanza 12 sura ya kwanza hadi 24. Rehoboamu wa Israeli ya kale aliyekuwa mtoto wa Mfalme Sulemani, ambaye alitia unajisi utawala uliokuwa umeasisiwa na babu yake Daudi na kuimarishwa na baba yake Sulemani. Nazungumza nini hapa? Rais Yumwema aliyepokea kijiti cha utawala ndani ya chama cha HLP kutoka kwa baba yake Mzee Asante, ambaye naye alitutoa kwenye mikono ya ukoloni na utumwa. Alikuwa anipeleka Harikali mahali pazuri, ila kilichompeleka kaburini kabla ya wakati wake ni kusikiliza wapambe nuksi walitamani nchi na mali za Harikali. Kiongozi wa hao wapambe nuksi ni Mbinu Nyingi, na ndiye aliyefaulu kumua ili yeye atawale. Ona nchi yangu inavyoteseka leo hii. Wanawake, watoto na wazee wanalilia vyumbani mwao usiku. Mchana wanacheka hadharani, utadhani wana furaha kweli na amani, maana ndivyo walivyofundishwa na wauaji wa HLP kutabasamu wakati wa dhiki. Tumedokezwa kuwa kijana mwenzetu ambaye yupo hapa mafichoni ana nia dhati ya kumtoa madarakani Nduli Mbinu Nyingi. Ombi langu kwake, akifanikiwa kuvipigana vita hivi vigumu na kumaliza salama akashika madaraka, ahakikishe hajengi kiduta cha marafiki Ikulu. Wanaowamaliza viongozi wazuri siku zote ni marafiki zao wabaya wenye ushauri wa sumu na athari kwa taifa. Ndugu yangu Uchumi, kama sijakosea jina lako, mimi nakutakia mapambano mema, ila kumbuka kuchunguza marafiki na washauri wako ili usije kuzikwa kizembe kama Yumwema. Asante mwenyekiti. Huyu alikuwa kijana mwenzangu wa rika langu kabisa, lakini sikujua haraka kama alikuwa huko ushuru kimasomo au kibiashara. Alizungumza kwa hisia sana na bila shaka alikuwa mcha Mungu.
Yalizungumzwa mengi sana, ila mimi nilikuwa makini kuchambua pointi za msingi zitakazonipa sababu ya kumpiga mbinu nyingi na dunia kakiri kweli sikumwonea. Mwenyekiti, licha ya kupata fursa ya kuona video za udhalimu zinazofanywa na serikali ya HLP chini ya jizi namba 1 Afrika, mimi ni mhanga nilinusurika kutoka salama katika ajali mbaya ya basi Matwana ambalo ni serikali ovu ya HLP. Nimesoma shule ya msingi huko Harakali. Ajabu ni kwamba bado wanafunzi wanarudishwa nyumbani eti hawana hela za kuwalipa walimu wao wa kujitolea. Miezi mitatu nimeshuhudia nyumbani kwa wazazi wangu bomba halitoi maji. Wasoma mita wanasoma mita na kuondoka. Ziwa tunalo. Harakali imezungukwa na maji pande zote. Serikali ya washikaji, mbinu nyingi anajua wizi wenzake, maana akipa taarifa fisadi fulani wizarani, anamhamishia idara nyingine na kumpandisha cheo, huku waandishi wa habari wakinunuliwa na watu wa usalama waandike habari nzuri ya kumpamba rais kuwa anaondoa haraka viongozi wabovu katika nyadhifa zao. Karne 21 bado tunateswa na tatizo la umeme na maji. Ni mwekezaji yupi mwenye akili timamu atatoa pesa zake huku ushuru kwenda kuwekeza Harakali? Nchi ya wababe wa kisiasa, yupi awekeze na kupoteza pesa zake gizani ambako umeme unapimwa kwenye kibaba kulingana na hadhi ya watu fulani au maeneo fulani? Mimi kama kijana mwenye uchungu na nchi yangu napata wivu sana kuona vijana huku ushuru wametuacha mbali kwa kila kitu: elimu bora, teknolojia ya juu, akili shupavu, na ni vijana wenye maarifa mengi kuliko sisi tunaotoka Harakali. Inaumiza sana kuona nchi kama Ushuru ambayo ilikuwa maskini kuliko Harakali miaka 20 iliyopita, eti leo hii inaisaidia Harakali chakula na dawa za binadamu. Ni aibu, halafu inauma na kukera sana. Ndugu yetu na kijana mwenzetu Uchumi, kama umeamua kutusaidia kutoka katika tope zito la uvumilivu na nidhamu ya uoga wa kijinga, tufikishe utakapotufikisha. Na kutakia kila laheri katika vita. Asante mwenyekiti. Makofi yalisikika huku shingo zao zikinigeukia mimi kwa tabasamu. Hata Debora alinitazama, lakini yeye aliamua kusimama kabisa bila kujali chochote, maana siku zote aliniunga mkono na kunipenda kwa takriban 90% na ushe. Mimi pia kwa kumheshimu pasipo wengine kugundua nilichomaanisha, nilisimama nikakunja mikono yangu kifuani kama ishara kwa shukuru. Niliona wakinijali zaidi. Yalizungumzwa mengi sana kwa kweli, hadi nilipopewa nafasi ya kuhutubia kaumu ile iliyotokea kuniamini zaidi, hasa baada ya kusimama mbele yao na kuruhusu sauti ya maneno yangu kuhama kwenye bongo zao na kusitirika moyoni mwao. Moto na Debora walinitazama na kusitirika kwenye moyo wao. Moto na Debora walitazamana kabla sijaanza kuongea. Halafu Moto alimuonyesha Debora ishara ya kidole gumba kudhihirisha kila kitu ni shwari, asiwe na hofu juu yangu, maana alikwisha nijenga kifikra kiasi fulani na kunipa ujasiri wa kuona tayari nimekwishaanza jukumu zito la kuiongoza Harakali. Kwanza nilianza kwa kupumua, nikajipa nafasi ya utulivu, nikatuliza pumzi zangu, kisha nikaanza kuzungumza. Asante mwenyekiti kwa kunipa nafasi hii ili nizungumze machache ya muhimu zaidi mbele ya watu wanaonitakia mema na wanaitakia nchi ya Harakali heri. Asante sana mshauri wangu na kocha wangu wa mchezo mgumu wa siasa na uchumi wa Afrika. Nilikuwa nateta na kocha wangu Mr. Moto muda si mrefu kabla hatujakaa katika mkutano huu. Nakumbuka jambo muhimu alilonifundisha ni kutumia watu vizuri, kuheshimu watu ili kukua kiuchumi, kisiasa na kijamii. Akanitolea mfano wa watu matajiri duniani waliofanikiwa pamoja na makampuni makubwa duniani. Mafanikio yao yanatokana na rasilimali watu. Kumbuka, si pesa ileta baraka na fanaka katika nchi, si madini, si mafuta, bali ni watu. Kama viongozi wa Afrika wangethamini watu wao bila kuwabagua kwa makundi ya kidini, ukabila, rangi, hadhi, nadhani leo hii tungekuwa na wimbo mzuri wa kuvutia duniani unaimbwa na mataifa yote na wala hauchoshi kusikilizwa. Waisraeli hawana chochote zaidi ya watu wao, but just observe how highly advanced they are today. No nation in the Middle East is stronger and active like them. Kinachoitesa Harakali ni kuruhusu uwekezaji holela holela kutoka nje ya nchi. Wawekezaji wahuni wenye historia ya ufukara kama sisi, sawa na kumpa maskini madaraka makubwa bila kumfundisha na kumchuja. Akipata kura atakula shibe kwanza, yeye na familia yake, halafu ndio atakumbuka waliolima shambani na kumletea chakula mezani. Kwa sababu viongozi wengi kule kwetu wanajua fika ardhi yetu imetapakaa madini, basi wameruhusu wekezaji mbovu kuingia nchini kwa siri ili wazoe madini na kujitajirisha wao na familia zao kwa mgongo wa wekezaji wageni ambao pia wanadhulumiwa na kutishiwa kuuawa au kutangazwa kwa hila kwenye vyombo vya habari kwamba wanapora mali ya nchi. Mbinu Nyingi amekuwa bilionea nadhani kuliko hata bilionea halali Mr. Moto, na pengine kuliko hata rais yote Afrika, kutokana na ujambazi wa vitisho anaofanya na wafuasi wake, huku akisaidiwa na watu wanaoita walinzi wa nchi harikali na wanaogopa kupindukia na wananchi maskini. Amedhulumu ardhi kihalali ya rafiki yangu mmoja kwa jina la Recho, ambaye baba yake aliuawa kwa njama ili ajimilikishe hiyo ardhi yenye utajiri mkubwa wa madini. Lakini kama hiyo ni haba, Nduli Mbinu Nyingi amepora pia ardhi ya marehemu Bomba, swahiba mkubwa Mr. Moto na baba mzazi wa rafiki yangu wa karibu aitwaye Debora. Tunaye hapa mkutanoni. Ardhi hii ya Bomba ina utajiri wa mafuta, ikaporwa kihuni kwa kisingizio kuwa ardhi ni mali ya serikali. Kumbe kuna serikali na watu. Hakuna walichopata hawa wahanga wawili, tena wanawake ambao serikali hiyo hiyo inahubiri walindwe na wapewe kipaumbele. Inasikitisha sana kusikia kucha kutwa wizi wa kura na mali za nchi tajiri iliyovishwa sifa ya umaskini, ili wajanja kama Mbinu Nyingi waendelee kuiba zaidi na kuaminisha wananchi hatuna kitu. Sheria zetu ni msumeno kwa maskini, lakini ni kijiko kwa viongozi na familia zao. Maskini akiomba haki yake ya ndoa au nyumba kwa mkewe, na mke ana mgogoro na mumewe, mashtaka yakifika katika chombo cha dola, mwanamume atapatikana na hatia, pengine huitwa mbakaji na kutiwa gerezani. Lakini kigogo akiwa raia hata kwa makusudi, hatia hufunikwa kwa sheria ya kijiko. Maana yake ni kwamba wakubwa hulindana kama vile mkono na kijiko kwa wajitao wamestaarabika. Kula kwa kutumia kijiko, bila kijiko hawali. Wananchi hawawezi kufanikisha ndoto zao na shauku zao za kimaendeleo ya jamii, kiuchumi bila kuagizwa na sheria msumeno. Na waahidi kuwa sitapoteza nafasi mlionipa ya kuwakilisha vitani. Naweka uhai wangu rehani. Si jambo rahisi kupambana na adui fisadi kama Mbinu Nyingi, ambaye tayari kajijengea ngome imara iliyomzunguka ili asishambuliwe kirahisi. Natambua ana nguvu kubwa mno, lakini na mimi nikizitazama nyuso zenu, kwa kweli mnanipa tumaini na ujasiri wa kuthubutu kuingia vitani, japo ni mifupa mitupu na adui yangu kanona kwa mafuta ya Ikulu. Nawashukuru tena kwa kuniunga mkono. Asante mwenyekiti, asante Mr. Moto, asante Debora na wote mliokubali kufanyika kwa mkutano huu ambao kijana mwenzangu mmoja ameuita mkutano tiba. Mungu awe nanyi. Makofi mengi na vigelegele vya wanawake vilipigwa mfululizo, huku nyuso zao zikinidhihirishia nilichoongea kilikuwa na mantiki. Nilimwona Mungu akitembea katika maisha yangu na kunitendea miujiza ambayo sikuwahi kufikiria kama kuna siku na mimi nitakaa meza moja na watu wakuu na matajiri tena ng'ambo ya nchi yangu. Ndipo nilipoamini zaidi juu ya somo la unyenyekevu na subira. Kwa nini nikufiche? Kweli nilikuwa nafunga sana kipindi kile, sina kazi kwa muda wa miaka 10 tangu nihitimu chuo. Nilisugua sana magoti nikimwomba Mungu anionyeshe na mimi ni nani na ninapaswa kufanya nini kabla sijafa, maana kama ni ajira haikuwa fungu langu. Nadhani mama yangu pekee ndiye alikuwa shahidi yangu namba moja wa kuelezea hali yangu ya maisha nyumbani. Sikuwa naiona kesho yangu. Hata nilipokutana na Recho na kufahamiana naye kwa karibu, nilijua urafiki wetu usingeweza kudumu kwa muda mrefu kutokana na mimi mwenyewe kujiona na mikosi na sikubaliki na watu kwa sababu sikuwa na kazi wala uso wa matumaini. Hebu tazama Mungu alivyonikweza kwa muda mfupi kupitia Recho ambaye alikuwa duni kama mimi. Wengi hudhani kuwa na rafiki mwenye maisha mazuri ndio kufanikiwa. La, ni imani inayotafuna taratibu ganda la bongo za vijana wengi mithili ya kuvu. Kama nisingenyenyekea kwa Recho na kumdharau, ningejuaje ile ardhi yote mtaani kwetu ilikuwa miliki ya baba yake? Ningejuaje nina uwezo kutatua changamoto yake kupitia elimu yangu ambayo nilikwisha idharau na kuanza kufikiria kuchoma moto vyeti vyangu vyote? Ninasema haya yote si kwa kujisifu, la. Ukimwamini Mungu anaweza kubadilisha maisha yako muda wowote na kukutanisha na watu ambao ulikuwa unaona kwenye TV na kuwasikiliza kwenye redio au kuwasoma magazetini. Maskini mimi, ningewezaje kufika ikulu ya nchi ya ushuru kuzungumza na Rais Tiba bilionea aliyefukuzwa harikali na serikali ya Mbinu Nyingi mara baada ya kushika madaraka?
Tiba ni jina maarufu lililonukia marashi ya pesa safi na kuvuma pembe zote za Afrika kwa uwekezaji wake, hususani katika biashara ya maduka makubwa ya jumla na rejareja. Zamani zile za utawala wa Rais Umwema, ulikuwa huwezi kumaliza hatua za miguu 300 hujakutana na bango kubwa lililonakshiwa kwa maneno ya kisanifu Tiba Supermarkets Africa Limited. Alipoingia madarakani, mwizi namba moja Afrika, wawekezaji wengi wa kigeni walipepea makwao mithili ya vipepeo, huku nyuma wakitelekeza mali zao za mamilioni ya pesa kwa kushurutishwa kulipa kodi mpya au waondoke kuacha kila kitu Harikali. Japo mali nyingi ilibaki Harikali, lakini haikuwa sababu ya kumteteresha kiuchumi Tiba, maana alikuwa tayari ameeneza biashara yake sehemu nyingi za Afrika. Wawekezaji wengi wa kigeni walimlaani Mbinu Nyingi kwa kitendo chake cha kuwashtukiza kwa kodi mpya juu kwa juu na kushikiwa mitutu ya bunduki ili walipe. Nakumbuka nilipokanyaga kwa mara ya kwanza katika ikulu yake huko Ushuru, nikiwa na mwenyeji wangu Moto ambaye aliniunganisha naye ili anipe ujuzi wa kiutawala. Tiba alitoka na machozi mara alipotambulishwa na Moto kwamba inaandaliwa kuichukua nchi ya Harikali. Akaniuliza, utaweza kweli kijana? Swali hili lilikuja baada ya yeye kufuta machozi, ila mimi na Moto tusibaini alitoka na machozi, na sikujua haraka kwa nini alipatwa na hali hiyo ghafla. Nami nikamjibu nikimwambia, naamini Mungu atapigana na Mbinu Nyingi pamoja na jeshi lake lote lililopo chini yake. Nilimjibu japo sikuwa na uhakika ninachokisema, maana ilidhihirisha ni jinsi gani Mbinu Nyingi alikuwa tishio, kama hata Rais Tiba alikuwa na hofu kiasi kile. Taifa lenu lina watu makatili wa chini chini, yaani ukiwaona usoni ni watakatifu na wenye huruma, lakini ndani yao ni watu hatari na wabaya kupindukia. Wanakuwa huku wakikuchekea na kukupa pole kinafiki. Mbinu Nyingi ni adui ya taifa langu na najua hilo wazi. Ndiyo maana hakuna ubalozi wa Harikali hapo Ushuru. Aliruhusu mdogo wangu kunifuata auawe kwa risasi alipotaka kuzuia nyaraka za biashara yangu zisichukuliwe na wanajeshi wenu. Huwa nikikumbuka hilo tukio tu nalia mwenyewe tu, kijana wangu. Kulikuwa na haja ya kumpiga risasi mdogo wangu kweli? Kwa nini asingemfunga tu hata miaka 20 katika magereza yenu? Mimi namsikiliza sana Mungu. Nilisikia sauti yake akiniambia kabla hata sijawa Rais Tiba, ikisema, Tiba, nitakupandisha juu katika taifa lako, nikufute machozi ya umwagaji damu uliofanywa na Mbinu Nyingi, wala usilipe kisasi. Kisasi ni juu yangu mimi. Rais Tiba alitoka na machozi tena, ambapo alitufanya hadi sisi kuweza kutoka na machozi. Pole mheshimiwa, kama ulivyosikia sauti ya Mungu ndani yako ikikuzuia kutolipa kisasi, ni heri usifanye kinyume, japo Ushuru ni taifa lenye nguvu kivita na kiuchumi kuliko Harikali. Mungu atakufuta machozi na kuponya majeraha ya familia yako kwa kuondokewa na kipenzi chenu. Nilijaribu kumfariji Rais Tiba, jambo ambalo kwangu niliona ni muujiza kuwa mahali pamoja na Mheshimiwa Rais wa taifa tajiri Afrika, huku tukilindwa na wanajeshi ndani na nje ya Ikulu. Nimefurahi kusikia kijana mdogo na mwenye damu changa kama wewe unatamani kutawala na kuingia madarakani kwa nguvu. Ukishinda wewe na vijana wasomi wa Afrika wameshinda, maana nchi zetu zimekaliwa na wazee kwa muda mrefu na wameota mizizi Ikulu. Wengi wao wanaong'ang'ania madarakani wanaogopa kuachia ngazi kwa sababu wakijua nje ya ulinzi wa karibu wa kijeshi ni rahisi sana kuuliwa na wapinzani wao muda mrefu. Kwa hiyo mbinu anaitumia ni kula sahani moja na majeshi yao kwa kuwapa mshahara minono na huduma nzuri za kila hali pasipo kujali wananchi maskini wanaumia. Majeshi mengi hupumbazwa kwa fedha na ofa za kuwafurahisha wao na familia zao hadi wanapokuja kushtuka adui kashafika mlangoni wakiwa wamejisahau kwa anasa zinazotoka Ikulu. Adui anawavamia na kukuta kamandi zote zimestarehe. Anga limevamiwa, ziwa limevamiwa, nchi kavu imevamiwa, wavamizi wameingia kama wakimbizi mpakani. Ndivyo serikali nyingi za bara letu la Afrika zinavyokatwa nywele kama Samsoni, maana akili ni nywele. Naamini jeshi la ziada huku kwetu ulipo imara kukusaidia kutimiza azma yako. Na siku utakapochukua nchi Harikali ndipo tutakaporuhusu kufunguliwa kwa balozi pande zote mbili. Sharti letu la kutoa sehemu ya jeshi letu na silaha ili kukusaidia ni kutupatia sehemu ya ardhi yenye zao la madini. Hatuna sharti zaidi ya hili, na hii ni kwa mujibu wa katiba yetu. Kama utakubaliana na ibara hiyo, karibu tena Ikulu kwa ajili ya kusaini mkataba wa utangulizi kabla ushahidi.
Utakaposhinda ndipo utakaporejea tena kusaini mkataba kamili. Moto alikuwa anatikisa kichwa kukubaliana na alichokisema Rais Tiba. Sikutaka kufanya haraka kukubali au kukataa. Nilimkumbuka Debora na wenzangu tuliosafiri nao pamoja kutoka Harikali. Kisha kiustaarabu nikamjibu rais na kumwambia, sawa, ngoja nikafikiri vizuri na kujadiliana na wenzangu, kisha nitatoa jibu la uhakika hivi karibuni. Rais Tiba alisema, karibu mezani, Ikulu imeandalia chakula cha heshima. Alinyanyuka kutongoza kuelekea sehemu maalumu ya kupata chakula. Ilikuwa ni heshima ya namna yake katika nchi ya ushuru. Kwa mara ya kwanza leo, kijana maskini, mbeba zege, mbeba tofali, ninapata nafasi ya kuweza kula chakula pamoja na rais wa nchi ya ushuru ambaye anaitwa Tiba. Tukutane sehemu inayofuata, sehemu ya 7 ya simulizi hii ya Mtoto wa Bilionea. Huko tutaweza kujua mengi kuhusiana na hili ambalo ameniambia rais wa nchi ya ushuru, Rais Tiba. Vipi nitaweza kumkubalia? Na wenzangu je watasemaje? Debora kipenzi changu, ardhi anaitaka, je ni ile ardhi anamiliki Recho? Baki salama mwana SNS. Mimi ni Fadhili Kirundwa. Instagram napatikana kama Fadhili_Kirundwa. Mwandishi wa simulizi hii ni Victor Chuma.